Unaficha nini kwa nyuma?
Sijaficha kitu.
Nakuuliza, unaficha nini uko nyuma Vai?
Hamna dada, mimi sijaficha kitu.
Wewe usinitanie na usicheze na akili yangu. Haya, naomba hicho unachoficha. Naomba unachoficha Vai. Umenisahau eh? Haya, naomba. Toa! He. Jamani, kumbe unaficha pipi? Kwani unaficha pipi?
Sasa mimi nilijua ukiona utaniomba.
Uchoyo tu hilo. Haya, safari ya wapi?
Hapa ninatoka naenda mazoezini.
Ah, mazoezi.
Sasa hivi nimekuwa mkali kwenye nyimbo za kusifu.
We. Na basi mimi naenda kupumzika kwa. Usichelewe sasa.
Haki ya Mungu. Mimi akinifuma huyu nikisemaje? Yaani wewe kondomu wewe. Lakini unanisaidia. Wapi?
Vipi?
Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Kwa hiyo yani mimi nakuunganishia madili nini, kuna watu wengine huko wanapiga nao kazi, alafu niamini sio?
Akram nakujua. Ukimalizaga shida zako unakuwa uko busy tena unakaga na simu hapo pembeni. Naomba changu tuingie.
Kavu sana wewe. Okay. Twenzetu.
10,000.
Yeah.
Hivi wewe unachukulia bei rahisi siku hizi?
Kwa unataka nini?
Ongeza hela baba. Ngoma ya watoto haikeshi.
Yaani unataka kiasi gani labda?
Ongeza kama hii.
Tena nyingine. Mletee hela. Tembea.
Ndio naenda.
Acha ujinga wewe. Sikia. Nimesahau kinga.
Hey, condom. Kuna siku ushawahi kuingia na condom humu ndani? Niko makini na kazi yangu.
Hongera.
Una uhakika umemwona Violet ameingia kwenye chumba cha Clam?
Ndio, na uhakika kabisa, hivi kwa macho yangu nimemwona na uhakika.
Kabisa. Ametoka hapa, amekuja kuniambia amekuona kwenye chumba cha Clam.
Mimi
Siku hizo umeanza umalaya, si ndio?
Bera, mimi kwenye chumba cha Clam.
Ndio.
Aya, Clam huyo hapa. Clam huyo hapa, muulize kama hata siku moja alishakuona mwili wangu. Kama huyo hapa muulize kama zaidi ya kupita hapa mimi nikiwa namsalimia tu lini? Wewe Clam, lini ushawahi kushika hata mkono wangu? Lini? Au kama kuna bodaboda yoyote hapa ambaye alishakuona hata mwili wangu? Waulize. Waulize. Kwa unaniona mimi malaya? Unataka niongee kwa lugha gani? Mimi sio malaya kama malaya wengine. Alafu kutembea na wewe na kuheshimu na heshima tu sio nimekupa. Nikwambiaje Bella, nakupenda. Nakupenda ndio na unajua. Nakupenda unajua, na siwezi kuona aibu kumwambia mtu yoyote hapa kama nakupenda. Ndio mimi nampenda Bella, mnampenda.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe.
Sasa unaona tumekaa hapa nje tunafanya nini Clam? Unanikosea unajua.
Tulia Vai. Wewe si unamwona mchizi huyo?
Sasa hapa watu wananiangalia, mwisho siku naenda kumwambia maneno Bairam, mimi naanza tena kugombana naye.
Hebu acha hizo. Unamwona mchizi? Mchizi naye anataka, kwa hiyo tunataka tupige kama collab fulani hivi. Si unaelewa?
Hivi unachukuliaje? Mimi nimekwambia ngoma yangu hailali. Yaani sio wawili, hata mkiwa saba. Na sio saba, hata mkija mgundi mzima mimi niko sawa.
Ndugu.
Yangu hii kweli hapa kazi ipo. Yaani ukisikia malaya ndoige ndo huyu. Yaani ukipita kushoto unamkuta, kulia unamkuta, kiufupi anakunja kona. Kwa mabodaboda, bajaji, mbwa huyu anatufaa.
Asante kwa kunipa cheo.
Sikia, usimalizie sifa so hiyo. Huyo issue yake ni kwenye hela tu. Tunafanyaje kwenye hela?
Kama kawa. 20 20 40.
Tena. Sasa si hiyo hela hiyo ndo hamna sasa.
Umeanza. Mimi ndio maana biashara zangu nafanyaga mjini, nikija huku kimya kimya. Huku nafanya kwa sababu yako.
Sikia hapa kuna 25 tukaishi.
25 siendi.
Basi 30, 30.
So
Hivi unachukuliaje? Siku hizi umenizoea.
Msikia tufunge biashara hivi. Hapa kuna 35, hapa hatuna hela, yani for real hatuna hela. Mshikaji yenyewe hata huyu hajiwezi huyu, nani?
tufanye chap chap tu tukapate mchanganyo.
Huyu ni mtu wa chap chap. Ni mtu wa chapu, chips chips ndo mambo yake. Hawezi chochote. Yaani ile mara ile pupwa.
Nani wewe mbwa? Mimi nipo ngangali mpuzi.
Wewe nyoko tutaongezewa bei hapa mshenzi ni.
Tuongeze na nikenda naanza mimi.
Basi sasa.
Twende.
Bahati yako. Alafu usizoee.
Safi, wewe ingia basi tangulie sana.
Condom.
Ha?
Condom. Kila siku unajifanya umesahau.
Nimesahau.
Mimi leo hapa na zana moja tu. Naomba mwingine akafuate.
Utafuata.
Wewe huyu ndo atafuata. Twende.
Mpuzi nini? Tunashare condom. Mpira mmoja watu wawili.
Defender. Defender lazima iende, defender lazima itembee.
Oh, inakuwaje? Oh, Clam ulikuwa unakuomba mwanangu.
Mimi?
Wewe hapo Clam. Njoo tuongee tu mara moja.
Poa, msikilize tu mwanetu.
Au sio? Oh, alikiamka huku mnifuate wanangu.
Bwana, samahani kwa usumbufu.
Wewe shit.
Samahani sana kwa usumbufu. Mimi nafikiri unamjua fika Violet. Vai.
Namjua.
Na unajua mimi na mahusiano naye. Na nampenda sana. Lakini yule mwanamke kwangu ananiigizia ananipenda sana. Ananipenda mno. Kumbe ni malaya tu. Yule mwanamke ni kahaba. Jana kwa macho yangu haya mawili nimemshuhudia kwako. Akiwa na rafiki yako yule nani sijui kicheche yule. Umeingia naye geto. Jana umempa 35,000. Umeenda kulala naye. Mimi mwanaume mwenzangu, mimi nateseka kwa sababu mimi yule mwanamke na malengo naye, tunakaa baila mimi nataka unioe. Wewe ndo mwanaume wangu, sijui hivi na hivi na hivi.
Poa basi haina noma, wewe muoe tu. Mimi naingia kijiweni.
Oh, na hem tuzungumze basi kiume blaza. Oh, ni mimi ninavyoumia. Oni?
Sikia. Wewe mwanaume mwenzangu, au sio? Isitoshe yule ni kama demu wako tu, unaishi naye ila hujamuoa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yule sio mwanamke. Hiyo jana unaosema ni kweli. Yule demu anajiuza. Na jana tulikuwa mimi na mshikaji wangu. Tulielewana naye nini? Tukatoa pesa, tukaenda kuchapa mzigo. Na si mimi tu, kuna wana wengine huwa wanaunganishia. Wana wanajirundika hata 8, 9 wanapiga mzigo. Kwa na ndio maana hata ile siku hapa alivyokuja na wewe alafu akawa anatoa chozi analia, ni kweli ile siku alitoka kwangu. Lakini ikawa sina cha kusema, nikabaki tu naangalia. Unajua mapenzi hayaingiliwi, lakini hakufai, usioe.
Bas bas.
Unataka kufanya nini?
Tulia. Wewe uko wapi? Nakuomba njoo kijiweni hapa kwa nani? Kwa Clam sasa hivi. Sasa hivi nakuomba.
Bali usiniambie kama umenitia yale masuala ya juzi. Usitaki kuniambia bado unafikiria ule upumbavu. Hivi ukoje? Niambie umenitia nini?
Jana ulikuwa kwenye chumba cha huyu.
Tena. Tena.
Haya, nani nikakwambia hizo habari kama mimi nilikuwa katika chumba cha huyu? Au wewe unamtangazia huyu kwamba mimi unatembea na mimi? Maana nyie bodaboda mna tabia za kishenzi kweli yani. Sema wewe ushawahi kuona mwili wangu lini? Lini? Wewe yani niambie hata siku gani ambayo ushawahi kushika hata mkono wangu? Wewe ukoje? Alafu kwa nini kila siku wewe sio mtu mwingine? Kwa nini? Hivi una akili wewe? Unavyoniona mimi naweza nikatembea na wewe? Yaani unahisi mimi ni wa bei rahisi kiasi hicho? Eh? Au unahisi mimi ni mademu zenu hawa bukubuku hao? Kram, nakuheshimu. Tena nakuheshimu zaidi hata unavyofikiria. Mimi siwezi nikatembea na wewe. Hivi unavyoona wewe unaweza kutembea na mimi wewe? Hivi ulivyo kama kisturi. Bairam, nisikilize. Mimi siwezi nikatembea na uchafu kama huu. Yaani siwezi nikatembea na kinyago kama hiki. Kama umenichoka niambie nimekuchoka nikafanya mambo yangu. Au kama huwezi tena kuendelea na mimi, yani sema. Kama mimi mwili wangu ni wa thamani. Wa thamani kupita wanawake wote kwa sababu najiheshimu. Haimaanishi kwamba mimi kutoka na wewe kwamba mimi ni mwanamke wa bei rahisi naweza nikatembea na mwanaume yoyote. Hapana. Nafanya kwa sababu nakupenda. Umenikosea. Umenikosea sana.
Allah. Allah.
Naenda nyumbani.